Kwanza ya kuomba. Kwa sana sana, kwanza ukiokoka mara mingi hujui kuomba. But unapojiingia katika wokovu ndani na unazama katika kujua Mungu zaidi, ya kwanza wewe unafaa kuwa muombaji. Ya pili, unapozidi kuendelea, wewe unakuwa msomaji wa neno. Na unapoendelea zaidi unakuwa na fellowship na watu wale wengine. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo nataka tuangalie imani inayokuja na kuangalia Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na ambaye ndiye chanzo chetu. Bwana asifiwe. Ambaye tunayefaa kuiga katika maisha ambayo tunaishi siku ya leo. Katika hii somo ambayo tunasoma siku ya leo pale Mathayo 14:28, tukiangalia hapo mbeleni before hii story kuje, ni kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na hapa ndipo aliweza kulisha watu 5,000. Bwana asifiwe. We see the compassion of Jesus. Tunaona kwamba Yesu alikuwa na huruma na wale watu ambao alikuwa anahudumia. Bwana asifiwe. Na siku ya leo nisingependa tudwell katika kule Yesu alipoweza kulisha watu 5,000. Lakini nataka tuangalie alipomaliza na wanafunzi wake, ikafika jioni na wakaamua kuondoka na kuelekea ng'ambo ingine. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ningependa muingie katika merikebu tuvuke upande ule mwingine. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akabaki nyuma. Wanafunzi wake hawakuelewa Yesu alibaki nyuma kwa nini. Yesu alipokuwa na wakati mzuri na kufundisha watu, yeye alijipea nafasi yake ya kukaa kando na kuweza kuomba. Je, katika maisha ya Mkristo siku ya leo, wewe unajipeanga nafasi ya kuwa peke yako na Mungu wako baada ya siku yako? Bwana asifiwe. Hilo ni swali tunafaa kujiuliza ndani ya maisha yetu. Je, ninapomaliza siku ya leo, kwa sababu nilianza asubuhi, ninakuanga na wakati wa kujitenga na kuambia Mungu ni asanti kwa ajili ya siku ya leo. Yesu tunamuona pale amemalizana na wanafunzi wake na wakawaambia tukutane upande ule mwingine. Bwana asifiwe. Tunapokuja hapa sasa, walipoingia katika merikebu na wakaenda na wakaacha Yesu nyuma. Biblia inaniambia kwamba hakukuwa na merikebu ingine, na wameenda na wameacha Yesu nyuma. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi wewe unaachanga Yesu wako nyuma? Bwana asifiwe. Ni maita maigana wewe utigaga Yesu waku na thutha? Bwana asifiwe. Nataka tujiulize tu maswali pole pole tu. Leo mliambiwa nikutulia tu. Rekei tuhorere oro uguo, tutulie tu hivyo, ni vizuri tu. Lakini jiulize ndani yako, ni mara ngapi unapoanza safari unaachanga Mungu wako, unatembea peke yako? Bwana asifiwe. Tuulizane hiyo maswali. Wewe jiulize tu, kutulia tu pole pole, jiulize haya maswali. Najua by the end of the day utakuja na jawabu ya kwamba ni vizuri kuandamana na Mungu wako. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuweka macho yako ukimwangazia Yesu, ukimwangazia Mungu. Bwana asifiwe. Tusome katika haya maandiko, na hata kama tumetulia, mchungaji anapendanga sauti. Na pia mimi mnitie nguvu, ningependa kusikia sauti yenu. Bwana asifiwe, ili tukaweze kuhubiri kwa pamoja. Ili tusome katika haya maandiko. Hapana, tutaanza hivyo. Wengine wanaanza, wengine wako nyuma. Bwana asifiwe. Let's start together. 1, 2, 3. 1 to go. 28, 29, 30, 31.
Why do you? So, katika hiyo story mrefu umesoma nini? Mimi nikwambia kenye nilisoma mimi. Sijui yako wewe umesoma nini, si ndio? So tumesoma pamoja. Kuna kitu umesoma? Mimi yangu nakwambia kenye nilisoma. Wacha nikwambie, unapo